Mtazamaji, wanasema atangaye na jua hujua. Ndio maana siku ya leo tuko katikati ya jiji la Nairobi. Bunge ni la wenyeji na jina langu ni Wamba Wahisi. Kuna Wakenya ambao tunaungana nao siku ya leo, watatueleza mawili matatu kuhusu maoni walionayo kulingana na mswada wa bajeti na pia kodi. Hasa siku ya leo tunaangazia masuala ya kodi. Sijui pengine utueleze kwa majina unaitwa nani na utueleze kodi hizi ambazo zinatozwa. Kwa maoni yako unaonaje? Ni kodi ambazo zinatozwa kwa sana ama ni kodi zinatozwa kivipi?
Kwa majina naitwa Vincent Owuor. Hizi kodi ambazo kwa sasa the president anajaribu kutoza wa Kenya ameenda extent sana. Hafai afanye vile anataka kutax Kenyans, anafaa angalie na kuna ni vile sisi kama Wakenya hatutaki kujitokezea nje tuongee about hizi kodi, but hizi kodi sisi kama Wakenya itatudhuru kwa njia mingi sana.
Ni kodi gani haswa unaona ni kama haifai kuwa kati ya hizi kodi ambazo zinatajwa? Ni gani ambayo unaona ni kama imesukumiwa kwa zaidi kutokana na maoni yako?
Ya, kutokana na maoni yangu, ile kodi ya kwanza yenye nataka kuongelea ni ya VAT ya petroleum. Juu currently ni 8% and they want to wanataka kuipush hadi 16%. Unajua sasa tukiangalia bei ya mafuta, unajua mafuta ndio actually ndio mostly huwa ina biashara zote, tukiangalia kila kitu kwa biashara mostly huwa inaendeshwa na nini za mafuta. Ukiangalia juu mafuta, ukiangalia gari, ukiangalia hata hizi makampuni, nyumba, nini, kila kitu ni mafuta. So unajua currently wakiongeza hiyo kodi ya mafuta from 8% to 16%, meaning like currently petroleum ina stand at around 180. So wakiongeza that 16%, it will increase, and by before wasome the budget or after the budget, after wasome budget, the petroleum itapanda from that 180 itafika even either 250 or even 300. Hapo ikifika itaumiza wale watu wa chini, wale mostly wale wa mapato yao iko chini, itawaumiza kabisa. Hata wenye wanafanya hizo biashara kama za wenye wana transport goods, hiyo ni itawaumiza juu bei ya mafuta ikipanda kila kitu. Actually like, currently tuliona bei ya mafuta ilipanda. After bei ya mafuta kupanda, bei ya sukari ikapanda. Saa hii currently tunatarajia bei ya kitu kama unga pia itapanda juu millers pia wanalia that they have to what, wanataka kuincrease hiyo mambo ya mahindi na 10%. Waki increase, obviously bei ya unga itaenda either from currently ni around 200, let's just put it approximately 200, because what I've come to realize with our government, they don't, they are saying that the bei ya unga huwa ime reduced to 170, and this 170 actually it's not 170. Ukienda bei ya unga huwa inakuanga 170 ikiwa kwa offer, and to which ikiwa kwa offer zile ma supermarket ndio huwa wanaletanga bei ya unga ikiwa kwa offer. Na ukiangalia pale vitu zenye watu wengi huwa wajuangi huwa like supermarkets wakiweka kitu kwa offer wanaangalianga the expiry date ndio waweke hiyo kitu iende haraka. So hii 16% ya VAT from 8 to 16, the government wafai mambo ya hiyo VAT ya petroleum waachane nayo.
Mtazamaji, kumbuka jinsi ambavyo mwenzetu anatueleza wakati ambapo mafuta inapanda, huenda labda kila kitu kikawa na kiwango cha juu zaidi kama vile mwenzetu anatueleza. Labda pengine ujitambulishe pia kwa majina, utueleze unaitwa nani na pia maoni yako ni yepi kuhusiana na kodi ambazo tunazungumzia siku ya leo.
Mimi kwa majina langu naitwa Salim Nganga. Mimi ni mmoja wa wazee wa Bunge la Mwananchi. Ile kitu ambayo ningependa waelewe ni kwamba ile kitu president amependekeza na serikali yake ni kitu ya watu ambaye uelewi wanaongea nini.
Kwa sababu kama hii ni kodi ambayo ameweka kuhusu mafuta, ile ambayo amependekeza kuhusu mafuta amepandisha na 50%. Kwa sababu kama ni inatoka 8% na sasa hii ameipandisha mpaka iwe 16. Hiyo ni kuonyesha kwamba hiyo kodi ameipiga ndabu ikakuwa kama ni itakuwa ni 16%. Sasa ikiwa ni 60%, ukipandisha mafuta umetrigger kila kitu yote imepanda. Na ukitaka kuamini, nenda uangalie kitu kama soda. Soda ya ile ndogo ya 300 milliliters. Ukiangalia pesa mbali na ushuru inastahili kuwa shilingi 24. Alafu imepandishwa mpaka shilingi 30, 35 kwa sababu ya ushuru. That means kutoka shilingi 24 imeongezwa 9 shillings kwa sababu ya ushuru. Hiyo ni kuonyesha kwamba unafinya watu wako.
Wewe unaonelea serikali inapaswa kufanya nini ili mwananchi awache kulia sana kuhusiana na kodi ambazo zinatozwa?
Hii jambo la kwanza unastahili uelewe kwamba hakuna nchi ambayo imewahi nchi yake ikitumia kodi ya kutoka kwa mwananchi. Hiyo on my side, mimi naamini kweli huwezi fanya jambo ukitosha wananchi wa kawaida ushuru useme ndio tarani ni nchi nao. Lazima uwe na biashara zingine ambayo unaifanya zile ambazo zinakuletea mapato. For example, sema hii ambayo nasema 3%. 3% katika mshahara yako. Minimum tuseme common mwananchi analipwa mshahara wa shilingi 20,000. 3% ya 20,000 ni 600. Kwa mwaka mmoja ni 7,200. Hiyo kama ni 7,200, nataka uhesabu udivide hiyo 7,200 udivide 3 million na 7,200 ndio aweze kupata hiyo nyumba. Ina maana kwamba anastahili kufanya miaka 416 na miezi 6. Alafu divide by 2 kulingana vile mwana, nani vile ambaye serikali nasema kwamba mwajiri wako kama ni Look TV inakulipa ilipe ikulipie 3% na ulipe 3%. Kwa hivyo divide hiyo miaka 416 na 16 na 416 na miezi 8, miezi 6, we divide by 2. Wao wamekulipia by 2. Sasa ina maana kwamba unastahili kukaa ukifanya kazi Look hii ambayo unakaa ndani, hiyo mahali ambayo unafanya kazi, ufanye kazi kwa miaka 208 na miezi 3 ndio uweze kupata hiyo nyumba. Ndio tuna haki ya kutoa ushuru. Hata Yesu Kristo aliulizwa akasema kwamba Kaisari apewe yake na Mungu apewe yake. But huwezi kuwa kama huu Kaisari anakatwa watu miguu kabisa. During the time of Kibaki, government ilionyesha kwamba vile inaweza fanya kazi na mambo iendelee. Ikatosha ushuru zile za starehe kama pombe, sigara, vile vitu ambaye haina si za compulsory. Lakini sasa hivi wanatosha kila kitu mpaka tropical. Hiyo ni ina maana kwamba sasa hawa watu hawawezi songa. Ukweli wa Mungu, almost 99.9% ya vijana wamekuwa jobless. Kwa sababu tu biashara ambayo ilikuwa wanajaribu kuwekea mtu, unatafutia mtoto wako biashara kwa sababu ametoka shule na hana biashara. Sasa wanaingilia mpaka kwa kompyuta, mpaka cyber, mpaka ile ambayo unaenda kudownload chochote lazima ulipe ushuru. Hiyo ni kuonyesha kwamba hawataki hao watu wasonge. Ndiposa nimesema sasa hii imekuwa si government is black colony. Yaani ni mabepari weusi ambayo wameingia ndani ya government, alafu wanafanya mambo zingine ambayo ni funny, ile ambayo huwezi kubaliana nayo.
Ningependa utueleze haswa kuhusu kodi ambayo inatozwa kwa wale ambao wanafanya kazi katika mitandao wanaojulikana kama content creators, wale ambao wanaegemea sana kutengeneza kipato chao kupitia na umaarufu wa pale mitandaoni. Na kuna kodi ambayo imependekezwa pale na serikali. Sijui maoni yako itakuwa ni ipi kulingana na haya?
Actually hiyo kodi yenye serikali inataka kuweka, it is between 15 to 35%, meaning after discussion ndo maybe wataiweka either kama ni 20% ama waweke 50 15. But tukikuja hapa kwa hiyo mambo ya content creator, any person mwenye anafanya content creator, kuna ile pesa yenye like kama unalipwa na PayPal ama unalipwa na ile like kama ni ile account yenye unalipwa nayo, ili kuna ile ushuru yenye already wale wanatoa. So serikali kama watakuweka sijui mambo ya kukata ushuru hapo, waangalie wasiweke hiyo, wasiwafinye sana, warudisha hadi aidha kama ni 5% ama 8%, wasiwafinye sana. But hao wenyewe hao the content creators au pia wanafaa, ukipata kitu usirudi ati sasa unaonyesha watu hadi unarudi nje unaambia watu wa KRA, "Mnikujie, hii pesa napata kwa njia."
Kwa hiyo labda pengine ningekuuliza kabla mwenzetu ambaye naona ameungana nasi aweze kuzungumzia pia suala hili la wanaofanya kazi pale mitandaoni. Unapendekeza hawa content creators watozwe asilimia ngapi katika kazi wanaofanya?
Mimi mwenyewe ningependa serikali watoshe kitu either 8%.
Asante sana kwa maoni hayo mazuri kuhusu kodi ambayo inatozwa mitandaoni. Ningependa mwenzetu ambaye amejiunga na sisi siku ya leo aweze labda pengine angesongea upande huu kidogo, aweze kujitambulisha kwa majina kamili na pia utueleze kodi ambayo inatozwa hapo mitandaoni, ambao katika mswada wa bajeti ambao unapendekezwa kuna kodi ambayo huenda ikatozwa na ni kati ya asilimia 15 hadi asilimia 35 kulingana na jinsi ambavyo watakubaliana. Na sijui wewe kama Mkenya maoni yako ni gani kuhusiana haswa na jambo hilo, na labda pengine pia kodi hizi zingine ambazo zinatozwa, na ukajitambulisha pia.
Asante sana Wamba, nimeshukuru. Kwa majina mimi naitwa Dennis Chalo. Mimi ni videographer na photographer. Kwanza nikianza na hili swala la kodi, ni kwamba hii 15% serikali inaamua kutoza kwa digital media 'cause wakati unakuwa creator in Kenya, wewe ni digital creator. So that means serikali inataka kutoza ushuru wa digital tax. 15% ni nyingi sana. Kwa nini nasema ni nyingi sana? Kwanza serikali hakuna mikakati imeweka ya kutetea hawa watu wana create content. Kama mimi mwenyewe tuseme nikiwa na shida fulani, serikali imeweka office fulani mahali naweza enda niseme shida zangu na serikali pia iweze kutatua shida zangu. So 15% tax ni nyingi sana. Ningependa serikali iweke kama 8%. Hiyo ni enough. Kwa nini nasema 8%? Mimi kama videographer, photographer na content creator, kuna zile challenges sisi tunapitia tukienda kutafuta hiyo content, eh? Na serikali haijui, serikali ya Ruto haijui hiyo shida tunapitia, eh? Kwa mfano unaweza amua kwenda kushoot content fulani maeneo fulani, labda kunanyesha, labda hata wakati mwingine hauna fare ya kwenda mahali pale. Serikali inafanya nini ndio isaidie huyu mwenye nchi wa kawaida pia anayetozwa hiyo tax ya 15%? Inasaidia nini serikali? Hiyo ndio swali mimi ningependa serikali ijibu. Inasaidia.
Na mtazamaji, unasikia jinsi ambavyo mwenzetu anatueleza, anasema kwamba wakati ambapo serikali inatoa ushuru wa asilimia 15 hadi juu zaidi, anasema kwamba hayo yamepita kwa sababu serikali haielewi kwamba kuna yale mambo ambayo huyu ambaye anafanya kazi mitandao anapitia. Na pia anasema hakuna ofisi yoyote ya kiserikali ambayo inawakilisha hawa ambao wanafanya kazi pale mitandao. Kwa hiyo ni jambo la kufikiria, kwa sababu si wengi ambao wameguzia hili swala la kusema kwamba hakuna serikali, hakuna ofisi mahali popote hapa nchini Kenya ambayo utaenda useme mimi ni kati ya wale ambao wanafanya kazi katika mitandao na ukaweza kusaidiwa kwa njia moja ama nyingine. Jambo lipi serikali inapaswa kufanya ili kupata pesa? Serikali inapaswa kufanya nini ili kupata pesa kufadhilia bajeti ya mwaka 2023?
Kwa sababu tunazungumzia kuhusu tax, wacha kwanza nizungumzie tena hii tax inakatwa ya nyumba, housing. Si kuna national housing tayari iko. Mimi jambo linanishangaza, kwa nini serikali isiendeleze huu mpango wa national housing, iongeze nyumba zikuwe nyingi na zikuwe cheaper, ndio wale watu wanahisi kuwa wanaishi nyumba ambazo ni za pesa iko juu, wanaweza hamia hizo nyumba za kiserikali.
Hivyo basi serikali itapata pesa nyingi kuliko kukandamiza maisha ya wa kawaida, mwenye wa kawaida.
Mambo ya nyumba, ni nani amemwambia kwamba mimi nataka nyumba Nairobi? Ni nani amemwambia mimi nataka nyumba Nairobi? For example, mimi nitoka Ukambani. Nikakuja hapa Nairobi na nafanya kazi hapa Nairobi. Nikiwa nafanya business hapa Nairobi, nimejenga Ukambani. Niko na nyumba yangu Ukambani ambaye hata room zingine hazilalangi mtu. Watoto wale walikuwa wanalala hapo wameshakuwa watu wazima wakahama hapa hiyo nyumba. Unanijengea ingine Nairobi ni ya nini?
Lakini alikuwa anasema kwamba ati wewe wakati ambapo utatoa zile pesa za nyumba zitamsaidia yule hana. So sijui kama kwa maoni yako utasemaje?
Hiyo ni kama kusema kama nitoe sadaka na inastahili kuwa hiari, si compulsory. Sadaka ni hiari, si compulsory.
Wacha tusikie mwenzetu.
Sasa nataka kuelezea, nataka kuwekea wazi. Mimi ninaweza kuambia kitu kama prophecy. And you remember Nganga one day one time. Ule mzee ana target watu 3 million waweke hiyo pesa 3%. Na wakiwa wameweka hiyo 3%, hiyo pesa itakwamia hapo na hakuna chochote ambacho kitatengenezwa. Mimi nakuashua 100%. Pesa zile ambazo zilifanya kufanya kazi na tukaiona kazi ambayo imefanywa ilikuwa back 1960s ambayo ilikuwa ya Mboya, Tom Mboya. Zile ambazo zimejenga nyumba hapo Jericho na Maringo. Na hizo nyumba hadi wa leo tunaziona akiwa minister wa local government. Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko wakati ambayo wanazungumza ni lazima wafanye mambo reality. Tunaiona zile ambazo zilikuwa najengwa na Jirongo imemaliziaje? Tumeona ile ambayo ilikuwa na Andrew Kimani Ngumba simemaliziaje? Unaangalia vitu zile ambayo vitu ambazo zimefanywa. Kuna project ambayo ilikuwa ya kujenga manyumba ambayo ilikuwa ya Uhuru Kenyatta. Amekwanza amemalizana naye. Ile kitu ambayo iliyoko, hao wote huwa tumewaajiri watuletee, watupatie policy ambayo ni kitu ambayo inasaidia tu. Unaangalianga vitu zile ambayo ni urgent katika familia yako. Government is like family. Huwezi kuwa kama watoto wanahitaji chakula leo na wewe unaenda kuwanunulia suti ya kwenda Christmas. Utaonekana wewe uko na upungufu wa akili. Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko ni lazima iwe kama kitu ile ambayo amepangia inasaidia. Sasa hii watu wanahitaji kitu inaitwa chakula. Watu bila chakula watasaidika namna gani? Let me tell you truth. Na I'm sorry kusema hivyo, nitaomba radhi kutamka hiyo neno. Mimi nikiangalia behavior ya wale watu ambaye weko na Mheshimiwa Ruto, our president, na watu wa Shakahola wa Mackenzie hawana tofauti, kwa sababu yani huoni vitu kama mtu ambaye yuko na sober mind. Ukijaribu kuelezea mtu, ninaona ni kama tunaenda kupotea, haoni. Ninaona kama hii injini yetu na tunaenda kwa njia isiyofaa, haoni. Ni kama exactly kama wale wa Mackenzie ambaye hata kumwambia toka msituni waje kufa, yeye haoni. Yani anakaa anakuambia Yesu atakasirika. Yani ukimwambia ninaona kama Ruto hajapangilia mambo vizuri.
Mtazamaji, kama jinsi ambavyo unasikia mwenzetu Nganga anasema kwamba ametoa utabiri kama nabii pengine hivi, anasema itapotelea mbali na anasema tutamkumbuka kwa hilo.
Ruto alisimama mbele ya cameras. Nimekwambia mimi ni content creator. Ruto akasema unga kwa sasa imeteremka imekuwa 150. Kesho yake nilienda kwa supermarkets, different supermarkets and outlets, nikitafuta hiyo unga ya 150. Hakuna unga hata moja nilipata ya 150. Ruto ako on records akisema gas atateremsha ikifika Juni. Mwisho aliamka Ruto mwenyewe akasema ile gas nilikuwa namaanisha ni mtungi, si gas ya kupika. So ukiangalia yale mambo anasema yana contradict, anajicontradict yeye mwenyewe. Ndio maana watu unaona hawana imani na yeye, akiwaambia hata ikiwa ni after 7 years umewekeza kwa hiyo nyumba na labda umekuja umegeuza mawazo yako, umesema hii nyumba tena sitaki, ati utarudishiwa pesa. Kama ananidanganya na kitu kidogo kama unga ya 150, hii pesa yangu nimewekeza ya nyumba ndio nitarudishiwa.
Wewe kama mwananchi ujitambulishe majina yako na utueleze kama uko na imani na serikali, na kama uko na imani na serikali ni kwa sababu gani, na kama hauna imani na serikali utueleze pia, kwa sababu hili ni bunge la wenyeji, utueleze pia kama hauna imani na serikali ni kwa sababu gani.
Yeah. Okay. Mimi niko na imani na serikali.
Ungejitambulisha kwa majina kwanza.
Majina yangu ninaitwa Peter na nimeokoka. Na mimi naunga serikali mkono, isipokuwa sasa hii serikali Ruto ako na shida kubwa sana. Maana iko knowledge moja naona ni kama hajajua. Maana hii mambo yote propaganda unaona inajaa kwa magazeti, inajaa kwa makasisi, inajaa kwa watu wengine kama hao. Sio ati ni vile hata Ruto akipeana mali yake yote. Na mimi niko 100%. Akipeana mali hata ile pesa yako nayo pengi atoe yote, aseme itapea raia. Hawa watu kwa vile wanamchukia na watakubali. I know them. Kwa hivyo sasa vile unasikia they are trying to demonize everything. Ni kama camel vile camel, unajua camel ikikubaliwa iingishe kichwa inasema wacha hata niingize hii nini hii amp yake. Ikishaingia wewe utafukuzwa. Saa hiyo ndio utasikia kumetulia. Kwa hivyo sasa ile wako nayo ni hate ya shetani. Ni chuki tu wako nayo. Maoni ile Ruto ako nayo ya kupeleka nchi mbali. Mimi I'm 100% najua Ruto ni mtu ya maana sana na mtu mzuri sana na very humble person. Mimi nilimuona saa ile alikuwa anahojiwa kwa kunyenyekea kwake, nikaona kweli huyu mtu ni mtu ya Mungu. Na mimi sio Kalenjin, lakini mambo ya kuangalia mambo na njia mbili. Mimi najua Ruto kile anachukiwa nayo ni vile wanataka tu wakishaingia ingiza mtu yao hapo wanyamaze, kukuwe ni kama kumetulia. Na ndio unaona propaganda nyingi kwa magazeti, propaganda nyingi kwa makasisi. Mbona wakati wa Kibaki nilikuwa mtu mkubwa, wakati wa Uhuru nilikuwa mtu mkubwa, hawakuwa wakipiga hii makelele. Kwa hivyo ile chuki wako nayo, knowledge ile niko nayo kwa masomo ile nimesoma, hata kama singesoma sana, wana saa yote watakosoa kile chochote tu kile anafanya. They are trying to demonize him. Na mimi nakwambia hata kama nakwambia, narudia tena, kama atatoa hata mali yake, hata mimi napea hii kitu yote la jaa, hawatakubali. Watasema tu hapa iko makosa, hapa iko hujafanya, hujafanya, kwa maana wako na hiyo hate ndani yao, shuki, kwa kuchukia. Ndio sasa kuwekwa mtu yao wanyamaze kabisa, watulie namna hii, kama vile walikuwa wanatulia. Sasa ile Uhuru alikuwa anatoa mayai huko, walikuwa wananyamaza. Sasa ile unga ulipandishwa wakati wa Uhuru na Raila, walinyamaza, hawakuongea, hawakusema huko na ubaya. Sasa wanangojea Ruto, they are trying to demonize Ruto. Kwa hivyo hadiri nao particularly, hata watu wa media wakiendelea kukoroga namna hiyo, hadiri nao particularly.
Mtazamaji, hayo ni maoni ya Mkenya ambaye anasema yeye ako na imani na serikali. Waswahili husema baniani mbaya kiatu chake dawa. Labda pengine yule ambaye wanamtegemea wakamuita baniani mbaya, na pia wanasema huenda yule yule pia ana msaada kwa njia moja ama nyingine, hatuelewi, lakini wanasema wanamheshimu. Pia wengine wanasema tunamheshimu, lakini kuna lakini nyingi ambazo tunaziona kwa wakati ambapo wananchi wanatoa wosia wao. Siku ya leo tumekuwa hapa katikati ya jiji la Nairobi na tumekuwa tukizungumza katika kipindi hiki cha Bunge la Wenyeji. Kumbuka kila siku ya Jumatano saa 1:30 katika runinga yako ya Look Up TV, pamoja nami Wamba Wahisi Majaliwa.